Sie tunautegemea, yani ule uwanja tunauita kaburi. Yoyote alishakuja hapa Al Ahly amekaa sana, tumezika sana pale.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tunasema tu tunarudi kwenye uwanja wetu ambayo uwanja tulouzoea, uwanja tunaouita kwamba yoyote atakayofika lazima akiingie kisu.
Ndio.
Kwa hiyo tunawaambia tu waje, na kocha atakaa chini, atatengeneza programu ya mechi ile.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya hiyo, tuna hakika kabisa tunaenda kupambana, tutahakikisha kwamba Al Ahly anaondoka kwenye hatua hii ya mwanzo ambayo tunasema kama robo finali, kwa sababu ndio tumeingia pale. Ukimaliza pale unacheza mchezo wa pili kama nusu.
Baada ya dakika 90 nimemwona pale Jean Othos Baleke akichechemea. Pengine hii mnaipokeaje kama mashabiki wa Simba? Anaweza kukosekana katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison wa tarehe 5.
Ndio maana ukaona Boko kaingia naye kafanya makubwa, kufanya madogo. Hata kama anakosekana, siamini kama injury kubwa, kwa sababu injury inaweza kuwa ni ndogo, kuchechemea kawaida. Kwa hiyo ataenda bado, tarehe 5 ni mbali, lakini licha ya tarehe 5 Simba tuna kikosi kipana. Unaona kina John Boko, lakini kuna Moses Phiri anatamani arudi tena uwanjani aje kufanya makubwa. Naamini akipewa nafasi na yeye atafanya yale anayofanya Baleke. Hamna mchezaji aliyokuwa uchu wana. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi ana uchu na akipata nafasi ataudhihirisha kuwa yeye pia ni bora. Umeona? Kwa hiyo hiyo wala haina shida, haitusumbui. Ndio maana leo hata Luis Miquissone alivyokosa hamna mtu anayolalamika. Kwa hiyo kila mchezaji mzuri. Wewe umeniambia Willy Essomba Onana kaingia kipindi cha pili, kaonyesha makubwa. Unaona akikaa na mita moja na mtu lazima amfanye kitendo kibaya, lakini anakuja anazo zile pasi za nipe nipe pale tuondoke. Unaiona ile sambusa ya yeye, unakuja na Clatous Choma na Saido, Clatous Chota Chama na Saido, unaona walikuwa wanapiga wanaondoka wanaondoka. Ile ndio testa ya mpira ambayo wana Simba tunaitaka na imefanyika leo. Kwa hiyo tunasema tu tunatamani tena atakayekuja mwingine tumpe habari yake.
Tarehe 5 mnakwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison katika mchezo wa NBC Premier League. Kama mashabiki mmejiandaje? Safari ipoje kwa upande wako Mzaramo na mashabiki wengine wa Simba?
Safari iko vizuri. Unajua baadhi ya matawi mengi yanaondoka tarehe 4. Tarehe 4 mechi tarehe 5 unafika kule usiku. Lakini mimi kama Mzaramo na tawi langu la nguvu ya Simba asilia Temeke, wilaya ya Temeke, tutatoa gari yetu itaanzia Sudani. Nauli 58,000, tutaondoka tarehe 3 saa 12 jioni.
Kimataifa, tuendelee.
Vipi performance ambayo imeonyeshwa na timu yenu kwenye mechi mbili kule Zambia na hapa nyumbani, sare ya 2-2, sare ya 1-1. Dokta, inaashiria nini kwenda kwenye Super League lakini pia kwenda kwenye hatua ya makundi?
Super League tutafanikiwa sababu tutakuwa kwenye uwanja ambao tunaujua, ni uwanja ambao mikono ya watu haitoingia, ni uwanja ambao tunaumiliki kwa 100%. Kwa kule African Football League Simba tutawatoa Al Ahly kwa bao nyingi. Na kama unabisha maneno yangu haya chukua. Siku hiyo tukiwafunga chini ya bao 2, ndio chukua 500,000 ofisini kwangu. Siku hiyo Simba kwenye mechi ya National Ahly tarehe 20 mwezi wa 10, tusipowafunga chini ya bao 2, ndio chukue 500,000 ofisini kwangu. Tutawafunga kuanzia 2 plus National Ahly na tutawatoa kwao inshallah, kwa sababu uwanja ule sio uwanja wa watu wale.
Vipi performance ambayo imeonyeshwa na vijana wako ambao wamecheza leo, Dokta? Hebu tuambie kiufundi, timu ilikuwa nzito lakini bado hamjapata magoli ya kutosha kama tulikuwa tunafikiria. Shida nini, Dokta?
Shida si timu sio bali kwa nzito. Tumecheza vizuri. Unajua mimi huwa napenda kwenda kwa takwimu. Nimewaambia first half tulikuwa tuna ball possession 60 kwa 40%. Maana yake tumecheza mpira vizuri. Ball possession ilikuwa kubwa dhidi yao, isipokuwa wao walichokiwini ni kutangulia kufunga goli. Unanielewa? Yes. Interception maana yake kupoka mipira. Tumepoka mpira mara 12, wao wamepoka mpira mara 7. Maana yake tulikuwa bora kwenye kunyang'anya. Kuzuia mipira, ball blocks. Tumefanya ball blocks 12, wao wamefanya ball blocks 8. Maana yake tulikuwa vizuri kwa defensive. Unanielewa? Yes. Kwenye accurate pass au complete pass tumepiga pasi 164 ambazo ni complete. Wao wamepiga pasi 94 tu ambazo wao ni complete. Incomplete kwetu zilikuwa 61, wao incomplete zilikuwa 84. Maana yake tumecheza vizuri zaidi yao first half. Watu walioshinda ni nafasi moja ambao waliipata, walitumia vizuri kwenda kwenye hapo tu. Sisi nafasi tulipata, uliona Baleke alipata nafasi akashindwa kuconvert kuna goli. Ulimuona kuna chance alipata John Raphael Bocco, pass alipata kutoka kwa Chama. Accurate pass tamu sana kutoka kwa Chama, akapiga off target, unaelewa, nafasi ya pili. Lakini Saido Ntibazonkiza kuna eneo la nje ya boksi alipiga shuti ikagonga mwamba ikarudi, alikosa nafasi ya wazi. Unaona nzuri.
Lakini angalia Onana alikosa nafasi, maana yake nafasi nne tumekosa kuziconvert kwenda kwenye magoli. Tumetumia nafasi moja ambayo tulipata, unanielewa? Kwa what if tungefunga zile nafasi nne, maana yake tungekuwa na nafasi tano. Maana yake tulikuwa na goli 5 dhidi ya moja ya wao. Maana tungequalify kwa goli 5 kwa moja. Hizo ni takwimu tu. Tuzungumzie mpira. Chama amecheza kwa rate ya 9 kwa 10. Maana yake ball, dribbling, tunasema ku overlap, kukaba, lakini pia kushambulia kule phase ya ushambuliaji, maana yake phase of transition to attacking. Alikuwa bora sana. Lakini katikati kuna eneo ambalo alikuwa anahudumu Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin. Walikuwa more compact. Unaelewa? Ingawa kuna sehemu Mzamiru Yassin alikuwa na mbele akajisahau, ikapatikana space ambayo forward wao ndio aitumia kufanya kushuti kwenda kwenye goli, wakatufunga goli moja. Unanielewa? Baada ya hapo hiyo nafasi au hiyo ombwe ikazibwa. Wakatengeneza compactness kwenye eneo katikati, maana yake mid block area ikawa very complex, ikawa shida kupita eneo ambalo alikuwa anahudumu nani? Fabrice Luamba Ngoma na Mzamiru Yassin. The only option wao walikuwa wanatumia mpira long balls kwenye flanks, maana yake mpira wa kushoto na wa kulia, ambako Joshua Mutale alikuwa akihudumu. Kwa driving force yao alikuwa Joshua nani? Mutale. Lakini wao leo Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Simba Junior wameona ambavyo wameongeza skills hasa za ukabaji. Man to man marking, critical marking. Leo ilikuwa bora. Pamoja na Joshua Mutale ni mzuri kwenye kupiga chenga, kwenye kudrive, lakini leo alidhibitiwa somehow kwa asilimia zaidi ya 60. Unaelewa vizuri? Akashindwa kuonesha makali ambayo anayo. Kwa binafsi ambacho tunatakiwa tujikite sasa hivi hapa ni kuona wao tumefanikiwa kuvuka kwenye hatua hii. Nini kifanyike? Ni mpango mkakati ambao tunataka tuje nao kuqualify kwenda kutoka kwenye group stage kuja kwenye robo final. Robertinho Vieira anakujaje? Lazima akae yeye na benchi yake ya ufundi, aziangalie mechi zote mbili. Mechi ya pale Levy Mwanawasa Ndola uliangalia, tulipata nafasi 6, nafasi 4 zilikuwa za Baleke, alishindwa kuzitumia vizuri kuziconvert kwenda kwenye magoli. Matokeo yake tukatoka na goli 2-2. Leo nafasi moja amekosa, tatu za wengine jumba 4. Maana yake tutatua hiyo kadhia ya umaliziaji kwenye eneo la nini? La striking area. Maana yake Robertinho ajikite hapo kwenye kutumia nafasi, namna gani ambavyo ataiandaa tactically safu yake ya ushambuliaji. Maana yake John Raphael Bocco, Moses Phiri, Saido Ntibazonkiza, Jimmy Bareke pamoja na Chama, namna gani ya convert nafasi kwenda kwenye goli. Unanielewa? Ndio kitu pekee ambacho Robertinho Vieira anatakiwa akifanye. Concentration iongezeke. Kwa mfano leo unaona Kibu Denis aliingia ndani kama drivers, unaelewa, zaidi ya mara mbili. Kama ingekuwa na more concentration, maana it could be easy kwa yeye kushoot on target na hatimaye kupata nini? Goli. Kwa hiyo umakini ukiwa hapo, ina maana itakuwa rahisi sisi kufanikiwa huko tunakokwenda kwenye finishing. Lakini defensive tulikuwa very compact leo na makosa mengi ambayo tulitarajia huenda ingekuwepo yalikuwa haonekani. Pair ya Che Malone pamoja na Kennedy Wilson Juma ilikuwa bora, ingawa kuna udhaifu kidogo ulionekana kwa Kennedy Wilson Juma kama uzito fulani, lakini baadaye Che Malone alikuwa na clear makosa yake. Che Malone leo alikuwa ndio man of the match kama mlimuona. Zile interception 12 ambazo tumefanya, yeye kafanya 7 out of 12 ambao timu nzima tumefanya. Che Malone amehudumu kama central back, amehudumu kama namba 3, kama kiungo defensive, alikuwa ana drive mpira anakwenda mbele, unamuona. Unaona vizuri. Kwa hiyo binafsi tuko vizuri, isipokuwa huu ni mchezo mkubwa barani Afrika. Watu wanatakiwa wajue, hata wao wataka kufanikiwa kuvuka.